Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa Simba ambaye Juan Carlos Garrido amewahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo swala la yeye kumhitaji Fabrice Ngoma ni open, kwa maana ni swala la kweli kabisa. Anamhitaji Fabrice Ngoma, na kimsingi Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri. Nitakwambia walikutana wapi na mazingira yalikuwaje, lakini so far kuna ofa ambayo wameileta Al Ittihad, wamepeleka kwenye klabu ya Simba. Isivyo bahati mpaka sasa nadhani haijajibiwa bado, ila kuna ofa alipeleka, ofa nono tu ya miezi hii 6 ajoin na Al Ittihad, kwa maana ya muda ambao mkataba wake umebakia. Tunakumbuka kwamba Fabrice Ngoma amebakisha mkataba wa miezi 6, kwa maana ya hapo palipobakia, kwa maana ya kumalizia duru la ligi anakuwa yuko huru, kwa sababu mkataba wake utakuwa unamalizika rasmi. Sasa Juan Carlos Garrido alikuwa anamhitaji pia Fabrice Ngoma kwenye kikosi chake ili kwenda kuboresha safu yake ya kiungo. Sio kwa bahati mbaya kumhitaji huku, kwa sababu hawa wawili wameshafanya kazi kwa pamoja, na mara ya kwanza walikutana mwaka 2018. 2018 katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, Fabrice Ngoma akiwa na Vita Club. Sasa hapo nimeanza mbele, hebu nianze nyuma kabisa. Fabrice Ngoma ametokea kwenye kituo kimoja ambacho kilimpa platform kikampandisha, kinaitwa Enteshet, kiko pale Kinshasa, MK Enteshet, ambacho kimemtoa pia Chancel Mbemba, nahodha wa timu ya taifa ya DRC Leopard. Wakati anacheza pale mwaka 2014 15 walienda katika wakati anacheza Enteshet ya hapo Kinshasa, walicheza michuano ya Confederation Africa, na Fabrice Ngoma akiwa na hicho kikosi waliendaga Misri. Walienda kucheza nakumbuka na Ismaili. Aliperform vizuri Ngoma, lakini Ngoma kipindi kile alikuwa bado mdogo mdogo, na hata hivyo alikuwa hapati hii nafasi, kwa maana alitokea benchi akaingia akacheza vizuri sana. That time kocha alikuwa yuko kule kule Misri, kwa maana yuko kwenye kikosi cha Al Ahly, alimuona Fabrice Ngoma. Baadaye mambo yakaenda tofauti, maana Ngoma baadaye alienda Nigeria Ifeanyi Aba. Lakini mwaka 2018 wakakutana Juan Carlos Garrido akiwa na kikosi cha Raja Casablanca, walicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Fabrice Ngoma Luamba akiwa na kikosi cha AS Vita Club. Na kabla ya kucheza fainali walikutana katika hatua ya makundi, walikuwa katika kundi moja. Mechi ambayo ilichezwa kule Morocco ilimalizika kwa Vita Club kupoteza 2-0. Mechi ambayo ilichezwa Kinshasa ilienda kwa 0-0. Walipoenda katika mchezo wa mwisho kukamilisha kwa maana ya fainali, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kule Morocco ulimalizika kwa Raja Casablanca kushinda mabao 3-1. Mchezo wa mwisho walichezea Kinshasa, Vita Club wakashinda mabao 3. Kumradhi, mechi ya Morocco Vita alipigwa 3-0. Mechi ya Kinshasa Vita alishinda 3-1, ikaharibu ile aggregate ya 4-1, 4-3, ikafanya Raja Casablanca kuwa mabingwa. Lakini ilikuwa ndo ile vita ya moto ile ya 2018, ile vita ya Nelson Lukong, Nelson Munganga, akina France Kazadi Kasengu, juu kule yuko Jean-Marc Makusu Mundele, Fabrice Ngoma Luamba. Ndio vita hiyo ambayo naizungumzia hapo. Kwa hiyo baada ya kukutana pale msimu wa pili sasa ndio vita ikaenda kuchezwa na Simba katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ile hapa Chama anafunga goli la mwisho katika uwanja wa Mkapa. Ile ndio ilikuwa msimu wa pili baada ya msimu wa kwanza kuchukua ubingwa, kuamini kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa baada ya kumaliza ule msimu wa kucheza fainali wa kucheza na Simba kwenye hatua ya makundi, Fabrice Ngoma Luamba akachukuliwa kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Alipofika kwenye kikosi cha Raja Casablanca ndo akafanya vizuri wakati ule 2021 hivi anabeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, alikuwa Walid El Karti. Sasa Juan Carlos Garrido ndo alipropose Ngoma kusajiliwa kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Raja Casablanca ya Sufiani Rahimi, Ben Malango Ngita, Ben Halib, safu ya kiungo double pivot Omar Arjun. Katika mchezo wa fainali wanacheza na JS Kabylie, Omar Arjun anaonyesha umeme, ndo Fabrice Ngoma Luamba anaingia kwenda kucheza kwenye ile nafasi yake. Walid El Karti walikuwa wanacheza pamoja kama double pivot hapo. Ilikuwa ni Raja ya moto kweli kweli, ikabeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Baada ya hapo maisha yakaendelea, kila mtu akapita katika njia yake.
Kilichofuata sasa ni Fabrice Ngoma kwenda Makarabuni, baadaye mpaka tukaja kumuona kwenye kikosi cha Al Hilal na finally tumemuona kwenye kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo Juan Carlos Garrido, kocha wa Ittihad, anamhitaji Fabrice Ngoma kwa sababu anamfahamu, alifanya naye kazi pamoja kwenye kikosi cha Raja Casablanca na wakafanikiwa kuwa na matunda mazuri wakiwa pamoja. So hii deal ipo kwa maana ya kweli Al Ittihad wanamhitaji Fabrice Ngoma Luamba na tayari wameshapeleka ofa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo feedback ambayo itatoka, kama tutapata nafasi ya kuzungumza tena, basi tutazungumza kutoka kwa upande wa Simba au kwa upande wa Fabrice Ngoma au upande wa Al Ittihad. Lakini ukumbuke kwamba wachezaji wa kigeni wanaosajiliwa katika taifa la Libya ni watatu tu. Tumisang Orebonye yuko pale, Mahmoud Kahraba yuko pale. So next time tukipata feedback zaidi tutakuja kujuzana hapa. Kilwa Finest, Ghalib Mzinga, usisahau kusubscribe Mzinga Sports.
Yes, asante. Huyo ni Ghalibu Mzinga ametupitisha kutujuza kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na dili ambalo lipo mezani la Fabrice Luamba Ngoma kwenda kujiunga na klabu ya Al Ittihad ya nchini Libya. Kilwa Finest ama Ghalibu Mzinga yeye ametupitisha kwenye historia, lakini ametuacha wazi kutuambia kwamba bado hajajua dili lipo vipi. Sasa mimi nataka nikujuze dili lipo hivi. Klabu ya Al Ittihad na dirisha la usajili la Libya linafungwa mwishoni mwa mwezi huu, kwa maana dirisha lao bado lipo wazi na mkataba wa Fabrice Luamba Ngoma umebaki miezi 6. Tayari ofa ambayo ametuma ni bilioni 1.2, kwa maana bilioni 1 na milioni 200 kumhitaji mchezaji huyo Fabrice Luamba Ngoma. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bado inamshikilia mchezaji huyo kwa sababu yupo chini ya mkataba wao. Sasa kilichopo ni kwamba kama Simba ataikataa pesa hii mwishoni mwa msimu, Fabrice Luamba Ngoma ataondoka bure kama yeye atakuwa ameridhishwa na ofa ya Al Ittihad. Lakini kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itaona kwamba Fabrice Luamba Ngoma anahitaji sana hii deal, basi wanaweza wakamwacha aondoke, alafu wachukue hiyo pesa wao waende kusajili kiungo mwingine. Kwa hiyo wewe shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa vile ambavyo wewe unaona, je, nini ambacho wafanye Simba? Wachukue pesa ama wamwache Fabrice Luamba Ngoma? Hiko ndicho kipo. Lakini Fabrice Luamba Ngoma yeye aliwaambia klabu ya Simba kama wanahitaji kubaki naye basi wanahitaji wampe mkataba wa miaka 2, lakini wao Simba walikuwa wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinatokea, huenda Simba karudi mezani wakampa mkataba miaka 2, au Simba wanaweza akachukua hiyo pesa, au Simba anaweza akaendelea naye na msimu ujao aondoke bure. Kwenye hayo matatu, wewe shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, unahisi au unaamini nini kifanyike kitakuwa bora zaidi? Dondosha comment hapo chini, lakini kubwa zaidi usahau kusubscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa The Voice of Miracles. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena, tupo pamoja kujuzana yale mengi ya kimichezo.